Okay.
Yeah.
Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, wadai kwa wadaiwa, mabibi na mababu zenu, hizi ni jioni za Amplifier on your radio Clouds FM kutokea 88.5 Dar es Salaam. Habari zenu Dodoma, pia 104.4 Dodoma. Tuko na video vidocs kwa ajili ya page number 1, haujakosea, haujapotea.
Yeah.
Hizi ni times za Generation Z, Generation C pamoja na Generation AI. Habari zenu Generation AI.
Naam.
Noma kabisa.
Mchezo nini?
Nimekuona pale Frida Amani kwenye ranch ya Amplifier. Cowgirl. Kwa sababu kuna
Nakula nyama.
Eh.
cowboy na cowgirl.
Of course, yana tundika nyama.
Kwanza kuna ile ya kwanza ile, achana ya pili, ile ya kwanza ile kama umevimba fulani, kama
Ile noma ile.
yani uligeuka yani.
Sema hii ya pili noma zaidi kwa sababu ya wale ng'ombe wanavyocheza.
Avocheza. Mimi mwenyewe nilijiuliza ng'ombe kwa nini wanashangilia?
Na wanaenda kukata ujue. Hao ndo ng'ombe wa Pasaka ujue.
Tunakuwa
Sio mchezo ya mambo.
Ng'ombe ana dance kwenda anaenda kuchinjwa.
Ni namna gani?
Sawa.
Oh yeah.
Ni mida ya page number 1 kwenye Amplifier, lakini kabla tuingie kwenye page number 1, kuna jamaa anaitwa Johnson ameomba nimtaje kwa jina moja la samani Jackson, sio Johnson.
Mhm.
Aliomba nimtaje jina moja.
Eh.
Alisema kwa bahati mbaya mke wake amerudi nyumbani na katika time ambazo ni time za faraga za wawili, mke wake alikosea jina akamtaja jina mwanaume mwingine badala ya kumtaja jina
Yaani unamaanisha ukiwa kwenye mambo mahusiano ya mapenzi.
kwenye huba.
Mm.
So jamaa anauliza, anasema naomba ushauri kwenu. Nyinyi mngekuwa kwenye hiyo position, kila mmoja angefanyaje? Yani unajua umemkumbatia mpenzi wako, mko kwenye faraga, umeshafanya, unajua zile yani I love you Marilyn, au I love you baby.
Mm.
Alafu baada ya kumuita Frida unamuita Anna.
Badala ya kumuita Frida unamuita jina
Mchezo ni pazito hapo.
Unajua ana we noma we. Alafu Frida, sorry.
Noma kabisa hiyo. Tulikuwa tunacheza au?
Sema
Labda umenipa a different character. You should tell me. Yaani uniambie mapema kwamba unajua nini? Leo tunabadilisha character. Nikuite Johnson, uniite Anna. Ungeniambia mapema sana.
Oh man.
Sema hiyo ngumu nyie.
Watu waelewe tu kama akifanya mwanaume tuna vitu vingi sana kichwani.
Kwa yani wewe
Kabisa.
Hivi kwa mfano, yani
Kido.
umemkiss mwanamke.
Mm.
Umeshanielewa?
Yes.
Katika mazingira ambayo ni ya kimahaba zaidi, sio ya kikawaida, ni ya kimahaba zaidi.
Mm. Ambapo wote mnaziona hisia zenu ziko hapo kabisa.
Yes. Kuna namna mko deep fulani.
Mm-mm.
Alafu unamkiss, alafu unamwambia bana I love you Doris, badala ya kusema I love you Frida. Ushanielewa?
Pole, ngumu hiyo, ngumu sana.
Unafanyaje?
Yani hiyo ngumu. Sijui huyo jamaa alifutaje hiyo, lakini labda mimi ndo ningekuwa nimefanya hivyo. Yani kama nimejikuta niko kwenye situation ya video afu nikamtaja Jackson. Babe, you know what? I think Jackson looks good on you as a name. Ageuza, yani amgeuzia game yani hapo. Ai, mtu unafanyaje situation kama hiyo?
Hiyo ni red flag kabisa.
A red flag kweli, lakini yani like why?
Hiyo red flag kabisa. Japo watu wana vitu vingi kwenye kichwa.
Hapana.
Yaani navyokuwa mimi naelewa sana kuhusu utu uzima. Yaani nawaelewa sana mtu akwambia hata ile kumwona babako anatoka nje anakaa jioni afu anasema acheni kelele. Anakaa nje pale na stuli. Naelewa. Kuna ikienda huko of course inaweza ikawa na mazingira hatarishi, lakini watu wanapitia vitu vingi vingi. Unaweza kukuta hata huyo mtu amemtaja ni bosi wake kule ofisini, labda wamegombana.
Lakini sasa I love you, I love you, yani useme yani bosi wako
Bosi wako, yani vile upige I love you Millard. Babu we vipi? Yani what's up?
au I love you Frida.
Yani why?
Sema ni ngumu sana.
Ni very hard. Kwa nini?
Yaani unajaribu kunionyesha mnavyokuaga kwenye hii moment huwa ndo mna.
Yes.
Yaani kinachotokea ndo kile mnachokifanyaga.
Yeah, yani like yani kitakusababisha kitu gani ikufanye useme hivyo?
Ya, mimi nitahitaji maelezo hadi ya barua.
Ndio maana nasema yani kwa sababu
No, lakini it depends with how long the relationship is.
Ina muda gani? Kama ndo labda ndo, you know, so like, ndo tuna wiki 2 babu. Mimi namkumbuka ex wangu, nisamee. Got just 2 weeks, boy.
Bado una machungu, una masalia ya ex wako.
Tena hiyo ndo mbaya zaidi kwa sababu unanionyesha uje move on.
Ah, no, hiyo mimi naweza nikaelewa.
Hiyo kumkumbuka ex wako.
Yeah,
Akijustified kwa namna hiyo, mimi naweza nikaelewa.
I'm sorry, yani like in the moment, unajua kwa sababu kuna watu wamekaa na maex wao miaka 10, miaka 5, kashazoea kwenye moments kama hizo anapigaga Jackson Jackson. Wewe umekuja mpya.
Hauja move on bana wewe. Kwa nini tuwe wote mkumbuke yule?
Lakini ku move on, unajua ku move on, anaweza aka move on hata akiwa na wewe bado.
Kuna aina nyingi sana. Of course.
Yaani anaweza akawa katika hicho kipindi ambacho ameshana na mtu wake mpaka amekuja kukupata wewe, bado alikuwa hajafanikiwa ku move on completely. Kwa hiyo hata ameanza na wewe relationship, anaanza ku recover taratibu, ana move on taratibu.
Alafu wiki ya pili, yani kama ni wiki ya pili, it's understandable kabisa. Naeleweka hivi vitu bana. Ndio mapema.
Sema vinavuruga ila
Sema kama labda ndo mkeo au ni mtu ambaye mna mahusiano ya muda mrefu.
Ni mke wake. Amesema ni mke wake.
Then hapo noma hapo. Hapo hiyo conversation inabidi iwe kubwa zaidi.
Sema ndo natamani nitamrudia nimuulize ni yani ni muda gani. Of course, lakini kama ni mke si ndo mpaka walifika process ya kufunga ndoa, kwa hiyo inamaanisha wamekaa muda kidogo.
Funga ndoa.
Parefu kidogo. Na yani hapo hamna hata cha kisingizio cha ex wala nini. Yani afu ndoa ni kitu kikubwa sana. Yani sio kitu kirahisi. Lakini kweli, lakini kama ni msupport video, unaweza kukuta mtu ana ma stress, mambo ni mengi.
Ah, hapana.
Umemkuta hapo akiwa anafikiria anavyomdai hela Jackson na wewe you're just in your mood now. Nasema ngumu, ngumu, ngumu sana, ngumu sana.
Sana, sana. Leo yenyewe kwenye page 1 leo tutasikia kuhusu issue ya ndoa.
Ngumu sana.
Do.
Oh, yani kwenye mambo ya ndoa haya yamekuwa na vitu vingi sana. Asilimia kubwa ya maisha ya binadamu sasa hivi kwenye maisha ya mahusiano yamekuwa yanachukua asilimia kubwa sana kuliko hata maisha yake ya kawaida. Yani kuishi kawaida na kuishi kwenye mahusiano yamekuwa yanachukua nafasi kubwa kwenye maisha yetu, akili, kila kitu.
Noma sana.
Na ndio maana hata mtu kutikisika kirahisi kwenye mahusiano anatikisika kirahisi kuliko hata huko kwingine.
Hivi kwenye moment kama hiyo unaweza ukamsahau labda mtu ambaye uko, yani labda uliwahi kudate naye ukamsahau jina au nini?
Kumsahau jina. Unless kama idadi ilikuwa kubwa. Au pia kama mlidate kwa muda mfupi. Labda wengine mmedate mwezi ukaona haiendi, huyu ulianza naye wiki 2, wiki 3, ukaona kama ndio hivi moja nichomee mapema kabisa mambo yasi yakaenda yafika mbali.
Kwa hiyo unaweza ukamsahau jina.
Kuna uwezekano.
What if unakuwa umedate yule jina lake ni yule na yule jina lake ni yule. Yaani wanafanana majina. Unakutana na Mwajuma alafu ukaja kudate mwingine naye pia ni Mwajuma. Next wako ni Mwajuma na wewe una date naye ni Mwajuma.
Hivyo zinatokea.
Yani kwamba ulikuwa unaulizaje?
Yani labda baba yako aliwahi kuoa Angel nyuma, akaachana na yule mama, akaoa Angel mwingine baadaye. Vinatokea, I think.
Yaani mfano hivi sasa, si ndio hivyo umeita Mwajuma lakini wewe ulikuwa unamaanisha Mwajuma yule.
Sasa si hatojua. Hapo hatojua.
Kumbe Mwajuma wako yuko ona mwazia ni ex, alafu kuna Mwajuma mwingine.
Hello.
Zinatokea. Na rafiki yangu mmoja kwenye radio fulani hivi nilikuwa nafanya before. So kuna siku moja tulienda zetu mall. Huyo jamaa bwana huyo, ni mtu mieyusho sana. So tulipoenda mall akakutana na mrembo mmoja mzuri sana. Akamsimamisha, dada mambo vipi uko poa? Yule akamwomba namba. Akamwambia anaomba namba yake. Sasa yule msichana akamwambia mbona nishakupaga namba yangu?
Noma sana.
Hawakuwahi kudate, lakini alishawahi kukutana naye katika mazingira mengine akamwomba namba na akampa. Alafu tena jamaa akaja amejisahau mara ya pili huyo kukutana naye, akamwomba tena, nilicheka sasa ile siku ile.
Akamuomba tena namba. Hiyo noma hiyo.
Noma sana. Basi sawa.
Sema huyo jamaa na wakati mgumu, akae naye tu vizuri wazungumze.
Mimi mwenyewe hiyo ni red flag. Inakata steam na hisia zote zinafutika hapo. Hiyo ni red flag hiyo.
Yaani imekuja
Sijui hata alijiteteaje jamani.
Haijakaa sawa kabisa.
nipe maelezo mengi sana.
Lakini hata hivyo mapenzi ni mapenzi. Pamoja na hayo unaweza kukuta labda amesamehe au akaendelea.
Of course watu wanasamehe vitu vingi sana. Ni mahusiano eh? Yani ubaya wa moyo, yani unaweza ukamind mtu akakufanyia kitu cha kawaida.
Yani kidogo sana yani. Ukamind ukaachana naye ukakimbia, lakini mtu mwingine akufanyia kitu kikubwa ukavumilia na ukakaa. Mbona una roho mbaya? Yani uelewi.
Sana.
So it's like exactly.
Kwa sababu hauna macho pia. Na kuepuka hilo, kuna washikaji ujua wanakaririge au kuna wanawake pia wanakariri vitu. Hata the way ulikuwa ukimpeleka machimbo yako ya chakula huwa na akimdate mwingine anampeleka. Yaani ni mtu akukariri tu. Ulikuwa unamtoaga, yaani ile style ya mapenzi ambayo ulikuwa unampeleka nayo, anaishi nayo naye kwa mtu mwingine.
Ah, labda niliipenda.
Sawa, lakini si tafuta vya kwako, tafuta vya kwenu.
Vya kwangu vipi? Hivyo ndo vyangu vya sasa hivi.
Anzeni upya.
Sikila maisha tunavyokutana na watu tuna develop. Ndo nimedevelop nimefikia hapo.
Yaani mimi nikupeleka chimbo langu la chips sitaki uende.
Ah, yani utanikuta vizuri
Yani
Kwa sababu tutakutana tena huko na mimi naenda na mtu mwingine hapo vipi?
tu. Ah, tunasalimiana tu fresh.
Na kupelekaga movie afu unajua kumbi za cinema ziko nyingi mjini. Ila unang'ang'ania ile ile ambayo nakupelekaga mimi, nini unataka? Sikunitafuta huko.
Ah, bana, hapana bana, hiyo tusifanye hivyo, tusifikie huko. Kwa sababu kuna mtu ukidate naye unajifunza vitu vingi sana kwake, anakuexcite, yani anakupa dunia ya tofauti.
Wewe kama
So hiyo dunia tofauti, huyo anayefuata pia unatamani na yeye aione hiyo dunia tofauti. Mimi jamani, you will find me there.
sio nzuri. Kwa hata hiyo kuepuka. Acha kuitaita majina yake, wewe unaita baby tu. Ukishagundua mahusiano yako yanakuwaga yanaishaga ishaga njiani. Acha kuitaita tu majina yao unapokuwa naye. Yaani Frida, unajua Frida, unajua ita baby. Baby ikikukaa ukimdate mwingine utaita baby. Sio rahisi jina kuja.
Of course. And I think it's also more romantic.
Hamna, kuna mtu mwingine akikuita mpaka amekuita jina ujue yani amemaanisha kitu yani.
Yaani wewe kwa nini uniite jina la serikali? Hebu niache mimi. Tuko kwa mapenzi. Sitaki.
Yani anaweza kawa anafanya kwa kusisitiza like kwamba I love you Frida. Yani ana hiyo.
Ndo utajuta hapo na kupiga Jacksoni.
Au mwingine tu anapenda, yani anakuwa anakuita Mama Ayo, yani hivyo, yani anaona akikuita vile ni heshima, badala ya kuita tu Frida unakuita Mama Ayo. Sasa Mama Ayo, ukiwa unaitwa Mama Ayo kila siku unajisahau, unaenda kwa
Kichwa hicho kinavimba.
Yeah. Call me babe. Hayo mengine tutajua mbele ya safari.
kabisa.
Basi sawa.